Swahili conversation practice active voice. We are continuing with Swahili conversation practice, and today we are going to see a number of short phrases for conversation in active voice. We will look at them in the past, present and future tenses. Please welcome. Now we are starting with active voice in present tense, where we will be using infixes na, hu and me. As we have seen, we can see here from examples, na in anafundisha, hu from huwinda, and me nimeuliza. These are present tenses in different forms, like in continuous, present continuous tense or present perfect tense for me. Anafundisha historia. Anafundisha historia. She or he teaches history. He or she teaches history. Mbwa huwinda swala. Mbwa huwinda swala. Dogs hunt antelopes. Dog hunt antelopes. Nimeuliza maswali. Nimeuliza maswali. I have asked questions. I have asked questions. Madaktari hutibu. Madaktari hutibu. Doctors treat. Doctors treat. From this presentation, we are also going to learn some vocabulary. For example, those which I have underlined. For example, historia is history in English. Huwinda is hunt. Kuwinda is to hunt. Nimeuliza, I have asked. Madaktari is doctors. A doctor is daktari in Swahili. If there are many, it is madaktari. Wao hupika ndizi. Wao hupika ndizi. They cook bananas. They cook bananas. In Africa, bananas are cooked, in particular those which are unripe, but there are other types of ripe bananas which are also cooked. They are for food. They are not the fruit, bananas for fruit. Walimu wanasahihisha mitihani. Walimu wanasahihisha mitihani. Teachers mark exams. Teachers mark exams. Sisi husafisha choo. Sisi husafisha choo. We clean the toilet. We clean the toilet. Hawapendi hesabu. Hawapendi hesabu. They don't like mathematics. They don't like mathematics. So, some vocabularies that we are seeing here are ndizi means bananas. Wanasahihisha is they are marking. Kusahihisha is to mark. Choo is toilet. Hawapendi in English is they don't like. Wamenunua baiskeli. Wamenunua baiskeli. They have bought a bicycle. They have bought a bicycle. Tunapuliza filimbi. Tunapuliza filimbi. We blow the whistle. We blow the whistle. Raia wema husaidia polisi. Raia wema husaidia polisi. Good citizens help policemen. Good citizens help policemen. Tunaelewa Kiingereza. Tunaelewa Kiingereza. We understand English. We understand English. Now what we are learning here, other words are wamenunua, they have bought. Filimbi is the whistle. Raia wema means good citizens. Kiingereza is English. Wanatupa mawe. Wanatupa mawe. They are throwing stones. They are throwing stones. Wamepokea barua zote. Wamepokea barua zote. They have received all letters. They have received all letters. Hawa amefungua mlango.
Hawa amefungua mlango. Hawa has opened the door. Hawa has opened the door. Hawa is the name of a person. Umepita njia ndefu. Umepita njia ndefu. You have passed a longer route. You have passed a longer route. Mawe is stones. If it is one, it is jiwe. Jiwe means a stone. Wamepokea, they have received. Amefungua, has opened. Njia ndefu is a longer route. Wamelipa ada ya shule. Wamelipa ada ya shule. They have paid school fees. They have paid school fees. Anawafundisha. Anawafundisha. She is teaching them. She is teaching them. Dada yangu anarekebisha meza. Dada yangu anarekebisha meza. My sister is repairing a table. My sister is repairing a table. Wameanza kukariri. Wameanza kukariri. They have started memorizing. They have started memorizing. Now, new words or some words that you can learn here are ada ya shule. Ada ya shule is school fees. Anarekebisha is repairing. Kukariri is to memorize. So from this sentence, it means memorizing. Ninaandika hotuba. Ninaandika hotuba. I am writing a speech. I am writing a speech. Kondoo anamshambulia mbwa. Kondoo anamshambulia mbwa. The sheep is attacking the dog. The sheep is attacking the dog. Anawasaidia, he is helping them. Tunasafirisha mizigo. Tunasafirisha mzigo. We are transporting cargo. Tunasafirisha mzigo. Mzigo is singular and mizigo is plural. Tunasafirisha mzigo. We are transporting cargo. Hotuba is a speech. Anamshambulia is attacking. Tunasafirisha, we are transporting. Wanachimba shimo. Wanachimba shimo. They are digging a pit. They are digging a pit. Anampongeza shujaa. Anampongeza shujaa. He is congratulating the hero. He is congratulating the hero. Tunapaka mafuta. Tunapaka mafuta. We are smearing oil. We are smearing oil. Now, shimo is a pit. Anampongeza, he is congratulating, and mafuta is Swahili and its meaning in English is oil. Niko nyumbani ninakula. Niko nyumbani ninakula. I am at home eating. I am at home eating. Ninanunua dhahabu. Ninanunua dhahabu. I am buying gold. I am buying gold. Mzazi wetu anafurahi. Mzazi wetu anafurahi. Means our parent is happy. Our parent is happy. Mzazi is a parent. Wazazi is a means parents. Ninaleta mazao ya shamba. Ninaleta mazao ya shamba. I am bringing farm produce. I am bringing farm produce. Dhahabu is gold in English. Mzazi wetu means our parent. And mazao ya shamba is farm produce. Nimesafiri kwenda Msumbiji. Nimesafiri kwenda Msumbiji. I have traveled to Mozambique. I have traveled to Mozambique. Nimeuza samani zote. Nimeuza samani zote. I have sold all furniture. I have sold all furniture. Wamevunja chupa ya udongo. Wamevunja Chupa ya udongo. They have broken the glass bottle. They have broken the glass bottle. Amejifunza somo. Amejifunza somo. She has learned a lesson. She has learned a lesson. Now, Msumbiji is Swahili and its meaning in English is Mozambique. Samani is Swahili word for furniture in English. Chupa ya udongo is the glass bottle. Amejifunza somo, she has learned a lesson. Umeshafanya kazi yako. Umeshafanya kazi yako. You have done your job. You have done your job. Mwizi anaiba hela. Mwizi anaiba hela. The thief is stealing money. The thief is stealing money. Ameondoka leo kwenda Nairobi. Ameondoka leo kwenda Nairobi. He has left today for Nairobi. He has left today for Nairobi. Mwenye nyumba amepandisha kodi. Mwenye nyumba amepandisha kodi. The landlord has risen the rent. The landlord has risen the rent. Anaiba is stealing. Ameondoka, he has left. Kodi is the rent. Tulitizama mechi. Tulitizama mechi. We watched the match. We watched the match. Mwindaji alimpiga risasi simba. Mwindaji alimpiga risasi simba. The hunter shot a lion. The hunter shot a lion. Watoto walikunywa maji. Watoto walikunywa maji. Children drank water. Children drank water. Alipanga maua. Alipanga maua. Or you can say alipangilia maua. Alipangilia maua means she arranged the flowers. Alimpiga risasi is shot. Walikunywa is they drank. And alipanga or alipangilia maua means she arranged the flowers. Nilipata udhamini. Nilipata udhamini. I received a scholarship. I received a scholarship. Walitembelea shule yetu. Walitembelea shule yetu. They visited our school. They visited our school. Mwalimu alinunua kitabu kipya. Mwalimu alinunua kitabu kipya. The teacher bought a new book. The teacher bought a new book. Alileta barua. Alileta barua. She brought a letter. She brought a letter. Udhamini is a scholarship. Yetu is a pronoun our. Yetu means our. Alinunua is bought. A is representing the teacher. Alinunua is mwalimu alinunua kitabu kipya. Kitabu kipya is a new book. Barua is a letter. Aliazima kalamu yangu. Aliazima kalamu yangu. She borrowed my pen. She borrowed my pen. Now we are looking at the active voice in the past. So in the past tense we are using li actions so as to make it an event or action that has happened in the past. Mwindaji alimpiga risasi simba. The hunter shot a lion. Nilianza biashara mpya. I started a new business. Wasamaria wema walimwokoa. Good Samaritans rescued him. So we are seeing the past tense in all verbs here. Aliazima, she borrowed. Alimpiga risasi, shot. Nilianza, I started, and walimwokoa, rescued him. New words or other words that you can learn here are to borrow, Kuazima. Mwindaji is the hunter. Biashara is business. Wasamaria wema is good Samaritans. Mwendesha pikipiki alimgonga. Mwendesha pikipiki alimgonga. The motorist knocked him down. The motorist knocked him down. Mtembea kwa miguu alianguka. Mtembea kwa miguu alianguka. The pedestrian fell down. The pedestrian fell down. Wanafunzi walijisomea. Wanafunzi walijisomea. Students studied for themselves. Students studied for themselves. Walimu walimrudisha nyumbani. Walimu walimrudisha nyumbani. Teachers sent him home. Teachers sent him home. Mwendesha pikipiki is the motorist. Mtembea kwa miguu is the pedestrian. Walijisomea, studied for themselves. Walimrudisha nyumbani means they sent him home. Aliwatunza vizuri. Aliwatunza vizuri. Or you can also say aliwaangalia vizuri. And it means she looked after them well. She looked after them well. Alikuwa akipika chakula. Alikuwa akipika chakula. She was cooking food. She was cooking food. Alikuwa akiandaa mlo. Alikuwa akiandaa mlo. She was preparing a meal. She was preparing a meal. Alikuwa akisafisha chumba. Alikuwa akisafisha chumba. She was cleaning a room. She was cleaning a room. Aliwatunza or aliwaangalia means she looked after them. Chakula is food, mlo is a meal and chumba is a room. Tulikuwa tumemaliza kuimba. Tulikuwa tumemaliza kuimba. We had finished singing. We had finished singing. Waashi walikuwa wakijenga ofisi. Waashi walikuwa wakijenga ofisi. Masons were building the office. Masons were building the office. Ulikuwa ukiuza samaki. Ulikuwa ukiuza samaki. You were selling fish. You were selling fish. Nilikuwa nikiandika habari. Nilikuwa nikiandika habari. I was writing a news article. I was writing a news article. Kuimba is to sing. Waashi is masons. Samaki means fish. Nilikuwa nikiandika. I was writing. Niliwafahamisha. Niliwafahamisha. I informed them. I informed them. Walikuwa wakianza upya. Walikuwa wakianza upya. They were starting afresh. They were starting afresh. Tulisoma ngonjera. Tulisoma ngonjera. We read a poem. We read a poem. Mtunza muda alipiga kengele. Mtunza muda alipiga kengele. All verbs here are in the past. Walikuwa wakianza, tulisoma, alipiga kelele and niliwafahamisha. Walikuwa wakianza means they were starting. Ngonjera is poem or it can also be poems. Mtunza muda is the timekeeper. Waliondoka, waliondoka, they left. They left. Walianza kulia, walianza kulia. They started crying. They started crying. Ulilala mapema, ulilala mapema. You slept early. You slept early. Farida alishawasimulia hadithi. Farida alishawasimulia hadithi. Farida is a name of a person. Farida had told them the story. Farida had told them the story. Kulia is to cry. Mapema is early. Kuondoka is to leave or waliondoka In the past is they left, and hadithi is the story. Walimimina maji. Walimimina maji. They poured water. They poured water. Waliruka. Waliruka. They jumped. They jumped. Tulisafisha kila kitu. Tulisafisha kila kitu. We cleared everything. We cleared everything. Tulilelewa hapa. Tulilelewa hapa. We were raised here. We were raised here. Walimimina means they poured. Kila kitu is everything. Tulilelewa, we were raised. Tulimaliza jana. Tulimaliza jana. We finished yesterday. We finished yesterday. Waliimba wimbo. Waliimba wimbo. They sang a song. They sang a song. Waliichukua. Waliichukua. They took it. They took it. Walivuta sigara 20 kwa siku. Walivuta sigara 20 kwa siku. They smoked 20 cigarettes per day. They smoked 20 cigarettes per day. Tulimaliza is we finished. Waliimba is they sang. Kwa siku means per day. Walivuta, they smoked 20, 20 sigara, cigarettes kwa siku, per day. Waliandika vitabu. Waliandika vitabu. They wrote books. They wrote books. Walinisukuma. Walinisukuma. They pushed me. They pushed me. Tuliwasalimia. Tuliwasalimia. We greeted them. We greeted them. Nilimpa maji. Nilimpa maji. I gave him water. I gave him water. Vitabu means books. If it is one, a book is kitabu. Kusalimia is to greet. Kusukuma is to push. Nilimpa, I gave him. Ataimba wimbo. Ataimba wimbo. She will sing a song. She will sing a song. Nitadeki nyumba yote. Nitadeki nyumba yote. I will mop the whole house. I will mop the whole house. Kuku watataga mayai. Kuku watataga mayai. Chicken will lay eggs. Chicken will lay eggs. Atafundisha wanafunzi wadogo. Atafundisha wanafunzi wadogo. He will teach pupils. Ataimba, she will sing. Nitadeki, I will mop. Watataga, they will or chicken will lay. Wanafunzi wadogo is pupils. In active voice, we are looking at the infix ta, ta, as we can see here, ata, imba, nita, deki, wata, taga, atafundisha. This shows that the sentence is in the future tense. Now, we also, in the future, there is also infixes takuwa. For example, tutakuwa tukimalizia. And there is aki. Aki as in atakuwa akifundisha. And kwisha, kwisha as in this sentence, row number 3, atakuwa amekwisha lipa hela. So the active voice in future can use the infix ta, takuwa, aki and kwisha. Atakuwa akifundisha. He will be teaching is the future continuous in the continuous tense form. Tutakuwa tukimalizia kazi. We will be finishing work. Atakuwa amekwisha lipa hela. He will have paid the money. Atasoma jarida. He He will read the magazine. So hela is money, jarida is magazine. Nitarudia zoezi. Nitarudia zoezi. I shall repeat the exercise. I shall repeat the exercise. Watoto watakunywa maziwa. Watoto watakunywa maziwa. Children will drink milk. Children will drink milk. Tutakusanya vitabu. Tutakusanya vitabu. We will collect books. We will collect books. Then another example that we have here is baba yako atakuadhibu. Baba yako atakuadhibu. Your father will punish you. Your father will punish you. Zoezi is the exercise. Watakunywa means watoto watakunywa. Children will drink. Tutakusanya, we will collect. Atakuadhibu, he, meaning your father, will punish you. Kuadhibu is to punish. Utasimulia hadithi. Utasimulia hadithi. You will tell a story. You will tell a story. We are still using the infix ta, takuwa, aki and kwisha. Nitatengeneza mwanasesere. Nitatengeneza mwanasesere. I will make a doll. I will make a doll. Watabaki na chenji. Watabaki na chenji. They will keep the change. Nitafungua dirisha moja. Nitafungua dirisha moja. I will open one window. I will open one window. Now, what other words that we are going to learn from here is a mwanasesere is a doll. Watabaki, they will keep, and dirisha moja is one window. Vuka katika kivuko cha waenda kwa miguu. Vuka katika kivuko cha waenda kwa miguu, or you can say vuka katika kivuko cha watembea kwa miguu. It means cross at the zebra crossing. Cross at the zebra crossing. Wataoka mikate. Wataoka mikate. They will bake breads. They will bake breads. Nitawatunza watoto. Nitawatunza watoto. I will take care of children. I will take care of children. Nitaimaliza. Nitaimaliza. I will finish it. Kivuko cha waenda kwa miguu or kivuko cha watembea kwa miguu is a zebra crossing. Wataoka, they will bake. Baking is to bake, to kuoka. Nitawatunza, I will take care of. Juma atakupa penseli. Juma atakupa penseli. Juma will give you a pencil. Juma will give you a pencil. Salome atasoma kitabu. Salome is a name of a person and Juma as well is a name of a person. Salome atasoma kitabu. Salome will read a book. Salome will read a book. Watakukumbuka. Watakukumbuka. They will remember you. They will remember you. Wataanza mazoezi ya mwili. Wataanza mazoezi ya mwili. They will begin physical exercises. They will begin physical exercises. Atakupa will give you. Atasoma will read. Mazoezi ya mwili is physical exercise. Nilikuwa nikitarajia zawadi. Nilikuwa nikitarajia zawadi or nilikuwa ninatarajia zawadi. Some people confuses the two words ninatarajia and ninategemea. Ninatarajia is I am expecting. Ninategemea is I am depending on. So the right word to use is kutarajia. I was expecting presents.
I was expecting presents. Salome atasoma kitabu. Salome atasoma kitabu. Salome will read a book. Salome will read a book. Watabaki nyuma. Watabaki nyuma. They will remain behind. They will remain behind. Wataanza kutembea. Wataanza kutembea. They will start walking. They will start walking. Zawadi is presents or gifts. Kitabu is a book, or if it is more than one, it is vitabu or books. Nyuma means behind and kutembea is to walk. Nitakuwa nimeshaanza mitihani. Nitakuwa nimeshaanza mitihani. I shall have started the exams. I shall have started the exams. Utakuwa umeshabadilisha nguo. Utakuwa umeshabadilisha nguo. You shall have changed clothes. You shall have changed clothes. Tutawakaribisha wageni. Tutawakaribisha wageni. We will welcome the visitors. We will welcome the visitors. Atatatua tatizo. Atatatua tatizo. He will fix the problem. He will fix the problem. Mitihani is exams. Mtihani is exam. Nguo means clothes. Tutawakaribisha, we will welcome. Atatatua, he will fix. Atawaleta wakurugenzi. Atawaleta wakurugenzi. She will bring directors. She will bring directors. Tutafungua mgahawa. Tutafungua mgahawa. We will open a restaurant. We will open a restaurant. Mbuzi watatoa maziwa. Mbuzi watatoa maziwa. Goats will produce milk. Goats will produce milk. Nitafundisha madarasa ya jioni. Nitafundisha madarasa ya jioni. I will teach evening classes. I will teach evening classes. Mgahawa, wakurugenzi is directors, mgahawa is restaurant, mbuzi is goats. A singular word for mbuzi is the same, so mbuzi can be goat, a goat or goats. Madarasa ya jioni means evening classes. Hatajua, hatajua. He will not know. He will not know. Utajisikia vizuri. Utajisikia vizuri. You will feel better. You will feel better. Utaniona. Utaniona. You will see me. You will see me. Amekuwa akiumwa. Amekuwa akiumwa. She has been sick. She has been sick. Amekuwa means she has been. Thank you for watching. Please subscribe, like, share, comment and ask questions. We are here to answer your questions.